Malisho ya baba yangu. Kuna wakati ambapo nilikuwa ninalisha na dubu akaja, na dubu akaja, anataka kuiba, anataka kurarua mbuzi ama kondoo wa baba yangu, lakini kwa neema na kwa upako wa Jehova nikamshika yule dubu na nikamrarua. Hey, kumbuka hii, Daudi anaambia Goliathi, lazima wakati moja nilikuwa nalisha simba akaja akataka kurarua wanyama wangu, nami nikasimama nikapambana na simba na nikammaliza. Daudi alikuwa anajua nini anapopigana na Goliathi? Alikuwa na ukweli moja ameweka moyoni mwake, alikuwa anajua yale Bwana alitenda anaweza akatenda tena. Mama, mwaka huu wana dada yangu, au unapo approach, unapoenda kwa sehemu ya pili, as you step in the second part of the year 2025, may you face it with this confidence: I have a God who can do what he did before. Daudi anajenga nguvu, Daudi anapata nguvu, anajenga ujasiri kwa kujua neno hili, aliyetenda anaweza akatenda tena, aliyeponya anaweza akaponya tena, aliyenisaidia nikaua dubu anaweza nisaidia tena, aliyenisaidia nikaua simba anaweza nisaidia nikumalize wewe Goliathi. My dear brother, build your faith. Hey, hallelujah. Ya kwamba Daudi anajenga imani akiwa anasema hivi, yale alitenda anaweza akatenda tena. Wenda naongea sana usinielewe, lakini nataka tu ujenge imani yako. As we are stepping in the second part of the year 2025, can we build our courage? Can we build our confidence on this word? What he did before, he can do again. Kama alitendea wana wa Israeli akawavusha bahari ya Shamu, hata wewe leo anaweza kukuvusha bahari ya Shamu, hiyo bahari ambayo inaonekana imekataa, hauwezi ukavuka. Hiyo bahari imekulemaza, hiyo bahari inatishia, hiyo bahari karibu inakumeza. Si ushike imani, aliyetenda kwa wana wa Israeli anaweza akakutendea katika mwaka wa 2025. My dear brother, that's why mimi husema hivi, and that's why I love the Bible. Bible is a reference book. Ni mahali ambapo unaweza kuchota, unaweza pata kitu ya kukanyaga kwa imani yako. Mama, pengine kuna vitu vimekuzingira, kuna Farao amekusukuma, kuna maadui wamekusukuma, unafikishwa kwa kona. I don't know wewe kama mimi, wakati moja maisha inakupeleka mpaka unafika kwenye kona, haujui mahala pa kutorokea, haujui mahala pa kwenda. In that moment, maybe hata jioni asubuhi ya leo ninapokuhubiria unaniambia, "Mchungaji, maisha imenisukuma, nimefikishwa kwenye kona, sijui mahali pa kuenda, sijui mahali pa kutoroka, nikigeuka ni shida, nikiangalia mbele ni shida, nyuma yangu hakuna mahali naweza nikarudi, sina wazazi, sina mama, sina mume, sina mke, sina rafiki naweza egemea." Nimekuja nikwambie kuna Mungu ambaye alitendea wana wa Israeli walipokuwa kwa bahari ya Shamu, akatengeza njia. Yeye ndiye tunaamini, kama alitenda anaweza akatenda tena, kama alitenda atatenda tena, in the name of Jesus. Yeye ni Mungu ambaye alitendea Danieli. Danieli ndani ya tundu la simba, matumaini yote yameenda, simba wanangoja kummeza, lakini yule ambaye anatenda na anaweza akatenda tena, akafunga vinywa vya simba, hawakumla, hawakumrarua, wakafanyika hey, pillow, mto yeye kuweka kichwa akiwa analala. I declare today, Mungu aliyetendea Danieli anaweza akatenda tena. My dear brothers and my dear sister, tunapokanyaga yale ambayo tunapitia, my dear friend, Oh my dear friend, lazima ujue Mungu alichotenda anaweza akatenda tena. Nina wimbo natafuta ndani ya roho ambayo inasema yale alitenda anaweza akatenda tena. Mama, mwaka huu mwezi hii tunakanyaga, nataka uanze na ushujaa na ujasiri ya kusema neno hili: Bwana, yale ulitenda, tenda tena. Sema kama Daudi, sema kama Ayubu, nimesikia habari zako, lakini mwezi huu wacha Baba nikuone. Nimesikia kwa maandiko ulitendea, ukafanya, ukaenewa, ukaetenda. Bwana, nami pia nitendee. Nimalize hivi na mambo matatu ambayo lazima ukumbuke ili upate ushuhuda hii katika mwezi wa sita ya kusema tazama Bwana ametenda. Yaani natamani mtu, naombea maisha yako, imba wimbo Bwana ametenda. Mimi ninasikia niko na wimbo ndani yangu, Bwana ametenda. Ninasikia naweza nikaimba Bwana ametenda, ametenda, ametenda maajabu na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu. Si Mungu akutendee. Uimbe hiyo wimbo, sio tu kuimba. Uimbe umeshika kitu kwa mikono, uimbe umeshika kazi kwa mkono, uimbe umeshika watoto kwa mikono, uimbe umepata visa, uimbe hiyo wimbo ukisema ametenda, nikiwa nimepata ushuhuda. Mambo matatu ambayo ningependa ukumbuke na ujenge imani yako kwa sababu ya siku zijazo. Nambari ya kwanza, God faithfulness in the past. Usiwahi sahau uaminifu wa Mungu ambaye alikutendea. My dear friend, mimi kama kuna neno moja ambayo huwa inanisimamisha ni kukumbuka uaminifu wa Mungu ambayo siku zimepita. Mama, hata wewe leo kuna mahali unajua niliona uaminifu wa Mungu. Unaweza sema Bwana alikuwa mwaminifu. Angalia kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 7 na mstari wa 9. Wacha nikwambie rafiki yangu, kama kuna jambo ambayo inatufanya tuwe na shida na shaka, kama kuna jambo ambayo inatufungia baraka zetu, ni sisi kusahau matendo na uaminifu wa Bwana. Mama, nisikize tu vizuri, nasikia kidogo tu niende pole pole nifunze ili uelewe. Kama kuna adui ambaye inaweza zuia imani yako, kama kuna adui anaweza kukurudisha nyuma, ni wewe kusahau uaminifu wa Mungu. Yaani leo kitu imekupata, unanung'unika, unapiga mdomo, unapiga makelele, ni kana kwamba hakuna kitu Mungu ashaikufanyia. Hebu kumbuka my dear, mimi nakumbukaga siku moja maisha yangu ya utoto nilikuwa natokwa na damu 24/7, natiririka damu, nose bleeding ambayo haikomi. Hata marafiki, hata walimu shuleni wanajua James, namba ya mama yangu, manjia ya kwetu, watoto wote wanajua. Hakukuwa na simu siku hizo, ya kwamba watoto wote wa shule wanajua kwa kina James. Akianguka aanze kutoa nose bleeding, wanakimbia wanaita baba yangu. Baba yangu akawa na baiskeli, hakuweza kununua gari. Gari baiskeli yake ilikuwa iko alert, inajua tu James amemwagika, anakimbia na baiskeli, ananibeba, ananipeleka Medhonge Hospital Nakuru Bondeni. Hey, hata madaktari wa hiyo hospitali ya Medhonge, mahali inaitwa Medhonge hapo Nakuru, walikuwa wananijua, wanajua dawa yake, wanajua huyu tunafanya hivi, tunaenda hivi, miaka yangu mingi sana. Lakini nashukuru Bwana, niliona uaminifu wa Bwana ya kwamba siku moja Bwana alisimamisha, aliniondoa, akaniponya. Leo hii hakuna damu ninamwaga. My dear friend, if you're going to build your faith, God's faithfulness in the past. Usisahau uaminifu wa Mungu. Let me read the book of Deuteronomy 7 verses 9. The Bible says, This is what you must do to those nations. You must smash their altars and break their memorials corners and pieces, cut down the Asherah poles and burn the Lord. Do this because the Lord your God is of his own people. From all the people of these special people, people who have been only to him. Verses number 9. Inasema, so remember that the Lord your God is the only God, and you can trust him. He keeps his agreement. Hebu soma mstari wa 6 ya kwamba kumbukeni Bwana Mungu wenu, yeye ndiye Mungu na anatunza agano. My dear brothers and sisters, najua masaa inakataa, lakini let me tell you, katika mwezi wa 6, ili utembee na ushuhuda hii ya kusema tazama Bwana ametenda, lazima ukumbuke ya kwamba Mungu wako yeye ndiye Mungu na anatunza agano. My dear brother, you must build confidence on this. Our God is the only God and he keeps his agreement. Unaweza mtumainia. He keeps his agreement. Anatunza maagano. Maybe your husband hajatunza agano. Maybe your wife alikuruka. Maybe business partner wako alikuruka. Maybe boss wako hakuweka agano. But this morning I am here to introduce you. I am here to let you know that Jehovah is a God who keeps his promises. Na kama amesema yale alitenda, anaweza tenda tena. Unaweza mwamini. Amini Jehova, yale ulitenda unaweza ukatenda tena. Number 2, lazima ukumbuke uweza wa Mungu wa kutenda sasa. Number 1, remember the past faithfulness of God. Kaa chini mama, kabla hujakata tamaa, kabla hujaona umeisha, chukua tu muda wako, anza kuyahesabu, anza kuwatangaza. Napenda wimbo moja inasema tara irathimo kemwe kwa kemwe. Hesabu baraka, angalia uaminifu wa Mungu aliyekuingiza maternity ward, ukazaa na ukatoka na mtoto anaitwa Modhoni, anaitwa Njeri, anaitwa Kamau, anaitwa Peter, anaitwa Onyango, anaitwa Sinema. Hiyo jina umesema, my dear friend, huyo ni Mungu alikutoa. Wamama wengi wanaingianga kule wanatoka bila, lakini wewe ukatoka. Miaka 5 amekuwezesha, umelea mtoto miaka 20. Ni nini hii ambayo unaona leo ya kwamba hawezi akatenda? Kama amekuwa mwaminifu, si umkumbuke yeye? Andiko la pili itakaye kusaidia ni Waefeso 3 na mstari wa 20. God present power. Mungu ana nguvu hata saa hii. As I'm speaking to you, there is a power of God. Kumbuka nguvu za Bwana zinazotenda kazi sasa hivi. Biblia inasema nini? Yeye ambaye anaweza kutenda hata zaidi ya yale unaomba wala kutarajia. He can do exceedingly abundantly even above. My dear brother, kumbuka hili neno. Mungu hako limited na maombi yako. Mungu hajapungukiwa na yale maombi umeinua. Maandiko inasema anaweza fanya hata zaidi ya yale ambayo unatarajia na unaomba. Hey, hallelujah. Mimi nimemuona huyo Mungu. Nilitarajia pesa ya kuingiza msichana wangu form 1. That was my expectation. Na nikaenda mbele za Bwana, nikashikana msichana wangu Masi Atieno, tukaomba, Bwana fungua milango, mtoto wangu akanyage form 1. Bwana akiingia form 1, form 2 ninakuamini utanibariki. My dear friend, Mungu alinisurprise. Nilipata ya kuingia na mpaka form 4. Huyu mtumishi wa Mungu, my dear friend, Mungu aliinua watu, walisimama nami, na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki wale waliotumika na Mungu. Najua nitazama, wacha nisitaje majina hapa, lakini sikia wale Mungu alitumia. May God bless you. Mungu aliinua watu wakaniambia, James, tunafundisha mtoto mpaka form 4 na sikulipa na shilingi. Wakati nilikuwa ninaomba, tumeshikana Masi mikono, Nilikuwa naamini Mungu for 60,000, maana ndio ilikuwa pesa ya kuingia. Uniform ilikuwa 30,000. Nikaambia Mercy, my daughter, tuamini tu Mungu atujalie ukanyage form 1. Nikakuwa nikimu encourage, ukiingia tu hiyo kuendelea itakuwa sawa. Hey, hey, I didn't know kuna andiko inasema anaweza akatenda hata zaidi ya yale ambayo unaomba wala kutarajia. Asubuhi ya leo, si ukumbuke tu ilo andiko. God is not limited to your need. Sema nataka tu 10,000, nataka tu 1000, nataka tu 3000. God can surprise you, akupe mara 10 ya hiyo pesa unaomba, maana is not limited. The power of God, whenever you are praying, wherever we are, Mungu anaweza fanya zaidi ya yale unafikiria. So my point is, don't limit God. Number 3, remember God promises in the future. Kumbuka ahadi za Bwana kwa siku zijazo. Jeremiah 29 verses 11 ikimaliza, I know the plans that I have for you. My dear friend, kama utajua Mungu ana mipango kwa sababu ya kesho, Mungu ana mipango kwa sababu ya Juni, Mungu ana mipango ya 2025, Mungu ana mipango ya maisha yako, na anasema najua mipango ambayo niko nayo. Wacha niweke koma, lakini sikiza, mimi ndiye Sara. Naweza sema mimi ndiye Sara ambaye nilichelewa kupata mtoto, lakini tazama na uone, leo nimepata mtoto anaitwa Isaka. Na kuombea mwezi wa 6, ukasema mimi ndiye Ana aliyechelewa kupata mtoto, nikadharauliwa, nikatukanwa, lakini tazama Bwana ametenda, nimezaa Samueli. Unaweza ukasema mimi ndio yule mama aliyekuwa anatokwa na damu, nikatapeliwa, nikaibiwa, nikanyang'anywa fedha, nikitafuta uponyaji lakini sikupata, lakini tazama uone Bwana ameniponya. Unaweza ukasema mimi ndio Bartimayo ambaye alikuwa amekaa kando kando ya barabara akiomba usiku na mchana, watu wanamtema mate, wengine wanamkejeli. Tazama leo Bwana amenifungua macho, ninaona. Unaweza ukashuhudia mimi ndio yule mwanamke aliyekuwa na madeni, hata wadeni wanatishia kuja kuchukua watoto wangu, lakini nikaenda kwa Elija. Tazama leo watoto wangu wanaishi. Tazama leo Bwana amenilipia madeni yangu. In Jesus name. Father, I thank you for your word. Nalituma hili neno kwenye hewa Bwana. Unajua yule ambaye umekusudia akalipokea hili neno. Baba, ninaomba mwezi wa 6 na mwezi wa 5 unapoisha, Jehova, tunaweza tukakiri, tazama uone yale Bwana ametenda. Mungu, katika jina la Yesu, naombea huyu mama, specifically huyu mama. Oh Jehovah God, umpe ushuhuda, hata naye ashuhudie, aseme tazama Bwana ametenda. Naombea huyu mzee ambaye amekaa bila kazi wiki 2, wiki 3, miezi imepita, hana kazi. Bwana mtendee, arudi na ushuhuda ya kusema tazama Bwana ametenda. Angalia hii nyumba, angalia hii ndoa ambaye karibu inavunjika. Bwana tenda jambo, hawa wapendwa wakapate ushuhuda ya kusema tazama Bwana ametenda. Kumbuka huyu jamii, wana mtoto university, wana mtoto form 4, anahitaji kufanya mtihani lakini amelemewa na magonjwa. Bwana, ninaomba ukaponya ukijana, wakapata ushuhuda ya kusema tazama Bwana ametenda. In the name of Jesus. Allow me to put it clear to us. Haya yote hayawezi yakatendeka kama haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. I want to give you an opportunity. Kama hujaokoka, haya yote unaweza ukayapata tu ikiwa umeokoka. Haya yote yanaweza yakatendeka ikiwa umetoa maisha yako kwa Yesu. If you are there, you are not born again, na unahitaji kutoa maisha yako kwa Yesu, rudia ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo naja mbele zako nikijua mimi ni mwenye dhambi. E Yesu, ingia ndani yangu, nitakase, nioshe na unifanye kiumbe kipya. Tangia leo ninakiri na kinywa changu kwamba Yesu ni Bwana, Nimeamini moyoni mwangu kwamba Yesu ulikufa na ukafufuka kwa ajili yangu. Asante kwa kuniokoa, asante kwa kuniweka huru. Shetani, ninakukana, mimi ni wa Yesu. Baba, ni asante kwa watu wako wale wote wameomba ile ombi la toba. Bwana, ukawaokoe na uwasimamishe, na zaidi ya yote wasaidie kusimama. Kama umeomba hilo ombi ama unahitaji lingine lolote, nambari yangu ni 0724 600 349. Piga hilo namba, nami nitaomba nawe, nitakushauri, nitakuelekeza jinsi ya kuendelea kumjua Bwana, na kama ni maombi nitaomba na wewe. Nambari ni 0724 600 349. God bless you. God do you well. Amen.